E bana, kumekuwa na minong'ono mingi sana, na mbali na minong'ono yote ambayo imekuwa ikiendelea kwenye mitandao ya kijamii ni kwa nini Wasafi FM, Wasafi TV wamekuwa wakipiga mziki tu na sio kufanya vipindi kama ambavyo ilivyokuwa awali. Sasa kumekuwa na sintofahamu katika hili na watu wameweza kufunguka vitu vingi sana. Moja kati ya sauti ambayo tumekuwa tunaisikia ni kutoka kwa Maimartha, alikuwa anazungumza akisema kwamba inasemekana kwamba Diamond pamoja na baadhi ya viongozi wenzake ambao wanafanya shared ya Wasafi hawako sawa, na hili jambo limeenda mpaka mahakamani, kitu ambacho kimepelekea hata pia Wasafi FM, Wasafi TV kubaki kupiga mziki tu bila kuwa na utaratibu wowote. Unakwenda mwezi wa tatu sasa tangu Wasafi iweze kuanza kuzimika, kusema wameaga, mara huyu anaenda wapi, mara sijui nini. So imekuwa ni sehemu ambayo watu wengi sana wameweza kuondoka, karibu wafanyakazi almost wote wameondoka Wasafi. Lakini siri kubwa ni kwamba Diamond pamoja na mshirika mwenzake, mabosi wenzake wamekuwa hawana maelewano mazuri, hasa katika masuala ya malipo. Inavyoonekana kwamba Diamond ana struggle sana kuwalipa wafanyakazi, yeye ndo anafanya content, wao ndo wanafanya kila kitu, lakini wale watu ambao wako shared nao wamekuwa hawafanyi chochote zaidi ya kusubiri hela za sponsored na mwisho wa siku kuja kugawana pesa ambazo zinapatikana katika media. Sasa Diamond ameona kama vile hichi kitu kimekuwa kama anawafanyia kazi watu, anawasindikiza watu kwenye utajiri. Kwa hiyo wao wamekuwa wakitaka tu pesa, afu yeye akiwa anapambana pesa zipatikane. So kitu ambacho Diamond alikuwa hakitaki. Lakini jambo hili limeenda mpaka mahakamani inavyosemekana, na mwisho wa siku kunaonekana kuna sintofahamu. Tulimsikia pia Mwijaku anasema kwamba pale ambapo Wasafi, ofisi za Wasafi zipo, kuna deni kubwa sana linadaiwa, yani ile nyumba inadaiwa, anadaiwa pesa nyingi sana kiasi kwamba mpaka Diamond ameshindwa kulipa, mpaka imefikia kipindi pale wanatakiwa waondoke. Kwa hiyo ofisi zinafungwa pale Wasafi, wanabakia kupiga tu mziki na vitu kama hivyo, huku akileta mambo mengine, japo kumekuwa kuna za chini chini zimekuwa zikizungumzika kwamba Diamondplatnumz kuna sehemu nyingine anatengeneza studio kali kuliko hizo, na soon atakuja kuzifungua pale na Wasafi itahamia kule, kila kitu kitakuwa sawa, na hapo ndipo tutakapopata ukweli. Tunajua tangu hili sekeseke limeanza, Diamond hajawahi kuzungumza chochote kuhusiana na Wasafi kuondoka, kufanya nini, mambo yakawa mengi sana. So kila mtu amekuwa akizungumza la kwake. Nadhani yatapokuja kukamilika haya, basi Diamond mwenyewe atakuja kufunguka dhahiri na watu watakuja kujua ukweli kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea pale Wasafi. Endelea kuwa hapa na sisi tutakusogezea kila update ambayo imekuwa ikijitokeza na tutakusogezea hapa ili uweze kuzielewa zaidi. Kuna upande kwa comment, dondosha comment hapa alafu twende sawa.